Basi asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Tunasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Wameamua kumalizana au wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, basi wakaona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema kwamba acha basi manyang'au waendelee kumalizana, acha basi manyang'au waendelee basi kumalizana. Tunasema kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita basi wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayebaki salama. Sasa kifupi sana tunaendelea kuchambua kwa kile ambacho kimeendelea kutendeka Mashariki ya Kati na karma ya mauaji imeendelea kuwatafuna, sababu karma inatutaka watu tuwajibike sawasawa na makosa yetu, tuwajibike kwa matendo yetu, na karma ni malipo ya matendo yetu, kwa maana kwamba utalipwa sawasawa na matendo yako. Kanuni yake ni nyepesi sana, ya kwamba ukifanya mabaya basi utalipwa mabaya zaidi, yani karma inakuzidishia. Ukifanya mazuri basi utalipwa mazuri zaidi, yani karma pia ina kuzidishia vile vile. Hiyo ndio karma. Sasa hoja kubwa ambaye mimi naizungumza kwa siku ya leo, kuna mengi ya kuzungumza, lakini machache tu ambayo nakupa kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho amezungumza huyu mchambuzi ambao watu wanasema huyo jamaa aliwahi kuwa mfanyakazi wa CIA, lakini pia ama aliwahi kuwa CIA, lakini taarifa ni kwamba Scott Ritter hakuwahi kuwa CIA, isipokuwa amewahi kufanya kazi na CIA. Na ndugu yangu Malihoja anasema Scott Ritter sio kila taarifa anayoitoa Scott Ritter basi ni taarifa sahihi ama ni taarifa muhimu, kwa sababu Scott Ritter ni muhanga pia wa mambo mbalimbali. Miaka ya nyuma amewahi pia kufungwa ama kuhukumiwa jela kabisa Scott Ritter kwa tuhuma za kufanya mapenzi ama ngono na watoto wadogo. Huyo ni Scott Ritter. Lakini pia vile vile ni kwamba huyu anawindwa ama anatafutwa na serikali ya Marekani, japo yuko ndani ya Marekani. Kwa hiyo ni muhanga huyu. Kwa huyu Scott Ritter ni mjeruhiwa. Kumbuka taarifa ambazo alizitoa Scott Ritter, alisema wazi kabisa kwamba kwenye ballistic missiles 200 ambazo Irani Waajemi hawa siku ya tarehe 1 walipata kuishambulia Israeli ama taifa la Mwenyezi Mungu kwa kupiga hizo ballistic 200, ambapo tunafahamu ya kwamba nyingi zilipanguliwa na baadhi ya wachambuzi mbalimbali wanasema kwamba katika hizo ballistic 200 ambazo wabishi wa Irani ama Waajemi wa kale hawa basi ballistic 28 ziliweza kupenya moja kwa moja na zikaingia katika ardhi ya Israeli na kulenga shabaha ama kulenga target. Lakini pia vile vile wako ambao wanasema hapana, nyingi zilipanguliwa, na taarifa ambayo imezungumzwa na msemaji wa IDF amesema wazi kabisa kwamba mashambulizi ambayo yalifanyika ama yalifanywa na Irani basi hakuna madhara yoyote yaliyotokea makubwa ndani ya Israeli, hakuna kabisa madhara. Najua taarifa hizi nikisema hakuna madhara, basi wako watu ambao wanakuwa na wasiwasi, wako watu ambao wanasema hapana, ni uongo, sio kweli. Wako watu ambao wanasema hapana, Israeli imechapika, Israeli imepigika, sema hawawezi kusema. Taarifa zao nyingi wanafanya kwa siri. Ni kweli katika ulimwengu wa vita sio kila taarifa unatakiwa uiweke wazi ama uiweke hadharani. Sio kila taarifa. Hata kule ukienda Ukraine hamna mwandishi wa habari anayeruhusiwa kuwa katika front line kwenye battlefield. Hakuna mwandishi yote anayeruhusiwa na serikali ya Ukraine. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile Fahamu tu ya kwamba hata Urusi pia hakuna mwandishi wa habari yoyote ambaye anaruhusiwa kuwa katika upande wa battlefield ama front line, isipokuwa wanakuwepo waandishi wa habari wa jeshi la Urusi, waandishi wa habari wa jeshi la Ukraine. Hao wanachukua taarifa na zingine wanaziachia, zingine hawaziachii. Sio kila taarifa inayotokea katika upande wa vita utaipata sasa hivi. Ukweli wa kutosha kuhusu vita hauwezi kuupata leo. Subiri miaka miwili mbele au miaka mitatu mbele ndio utafahamu ukweli wa kile ambacho kinaendelea siku ya leo huko vitani. Lakini msemaji wa jeshi la IDF ndo amesema kwamba yeye kama yeye ya kwamba hakuna madhara yote ambayo yametokea kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Iran ama Waajemi hawa. Na pia vile vile hakuna mtu hata mmoja aliyeuawa kutokana na mashambulizi hayo ya maballistic missiles 200 ambayo yalipata kutua huko ndani ya Israel. Lakini wengi wanaamini kwamba hapana, Israeli ilipigwa ama ilipigika vibaya, ilipigika vibaya mno, lakini hawawezi kusema. Lakini kuna ambao wanaamini ya kwamba kama Israeli ingekuwa imechapika, kama ingekuwa imechapika kama anavyosema Scott Ritter kwa taarifa zake ambazo zimesambaa kwamba ndege 53 basi zilipata kufanyaje? Zilipata kuangamizwa katika taifa la Israeli. Ni wewe sasa unaweza kaamini ama usiamini, sababu swala la kuamini ni la mtu binafsi. Ndege 53, Israeli na ndege 350, Marekani na ndege 14,000 na zaidi, lakini ndege 53 kwamba zililipuliwa ama zilipigwa vibaya huko kipindi cha mashambulizi ya Waajemi ambaye alipiga ballistic 200. Mara mwisho alipiga drones, makombora, rockets karibia 300. Safari hii 200. Unaweza kaamini ndio au usiamini, lakini taarifa zilizopo ni hizo. Lakini Scott Ritter amesema kwamba yeye kama yeye ripoti yake ni kwamba ndege 53. Je, unaweza kaamini kwamba ni kweli ndege 53 zilichomwa moto ama ziliangamizwa na Waajemi usiku wa tarehe 1, jioni ya tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Tukuunge moja kwa moja kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia. Vigezo na masharti inapaswa kuzingatiwa. Sasa kifupi tu ni kwamba nikusomee pia alichokizungumza Scott Ritter. Kwa nini vita Mashariki ya Kati? Kwa nini vita Irani, vita Syria, vita Yemeni, vita Lebanoni, vita Gaza? Kwa nini vita Mashariki ya Kati? Yaani kwa nini kuna vita Mashariki ya Kati? Huu ni mtazamo wa Scott Ritter. Na mimi nimewahi kuambia muda mrefu kidogo kwamba wazungu, yani kwa nini iwe ni Mashariki ya Kati tu? Kwa nini mauaji makubwa yanafanyika Mashariki ya Kati miaka na miaka? Hakuna anayeingilia kati, hakuna anayeingia kusaidia, isipokuwa Irani peke yake ndio anayewasaidia basi au wa Palestina peke yake. Kwa nini kuna vita Mashariki ya Kati? Sasa sikia nikusomee kidogo upate taarifa na maarifa, usije kuishi maisha ambayo ni ya kuungaunga au maisha ambayo ni ya michongo michongo au maisha ambayo hayaeleweki. Sikia hii hapa. Anazungumza Scott Ritter kwa niaba yeye, yani Scott Ritter si mzungu, yeye ni Marekani. Sasa anazungumza kwa nafasi hiyo kama yeye ni Marekani. Anasema tumeua Waarabu wengi zaidi kuliko Israeli. Anazungumza Scott Ritter, na taarifa hii nimekuwekea kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia. Anasema tumeua Waarabu wengi zaidi kuliko Israeli. Huyo ni yani kwamba Marekani imeua Waarabu wengi zaidi kuliko Israeli. Au sijajua anamaanisha kwamba anamaanisha nini. Anasema Marekani ina uwezo kamili wa kuwaua Waarabu wakati wowote mahali popote. Scott Ritter amezungumza. Marekani ana uwezo wa kuua Waarabu wowote, Waarabu wote popote au muda wowote, wakati wowote au mahali popote. Marekani ina uwezo kamili wa kuwaua Waarabu wakati wowote mahali popote. Scott Ritter, hatuchelewi kuwaua Waarabu, anasema. Hatuhitaji Israeli kuua Waarabu. Hatuhitaji Israeli kuua Waarabu. Hatuchelei kuua Waarabu, ila hatuhitaji Israeli kuua Waarabu. Tunachohitaji Israeli kufanya ni kuunda nguvu ya ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Ni rahisi kuwaua Waarabu, tunafanya hivyo kila siku. Anazungumza Scott Ritter, yaani Marekani.
Ni rahisi mno kuua Waarabu na anafanya hivyo kila siku. Tunaweza kuwaua kwa njaa. Kumbuka Mashariki ya Kati pale kuna njaa ya kutosha, na njaa hii imetengenezwa. Na hivi ninavyozungumza, Israeli inakuja na sera ngumu kiasi kwamba raia wa Gaza wasiweze kufikiwa na misaada. Inakuja na sera ngumu kiasi kwamba raia wa Gaza wasiweze kufikiwa na misaada. Sasa anasema tunaweza kuwaua kwa njaa, tunaweza kuwalipua kwa mabomu, na tumefanya hivyo kwa kipindi kirefu. Anazungumza Scott Ritter. Taarifa hii nimeiweka kama siku 4-5 nyuma. Tumeua mamilioni ya Waarabu. Waarabu wengi zaidi wamekufa kwa sababu ya Marekani kuliko kwa sababu ya Israeli. Yaani Waarabu wengi zaidi wamekufa kwa sababu ya Marekani kuliko kwa sababu ya Israeli. Sasa hapa nisikize vizuri na uchanganue wewe vizuri. Anasema tunawaua Waarabu kuliko mtu yeyote duniani. Yaani Marekani inaua Waarabu kuliko mtu yeyote duniani. Tunawaua Waarabu kuliko mtu yeyote duniani. Tumethibitisha hilo na tunaweza kuthibitisha tena ikiwa tunataka kuthibitisha hivyo. Kwa nini tumewaua Waarabu? Anazungumza Scott Ritter kwamba kwa nini Marekani na Umoja wa Ulaya wanaua Waarabu? Kwa kuwachanganyia vita, migogoro isiyo na maana, kufadhili makundi, kuasisi makundi na mambo mengine. Kwa sababu watu wajali. Kwa nini tunaua Waarabu? Anahoji Scott Ritter. Ni kwa sababu hatuwajali wao, sio watu kwetu. Angalia maneno tunayotumia, tunawaita ragheads, tunawaita watu ambao wasiojitambua, wajinga. Unajua kwa nini tunazungumza lugha kali na adhiaka kwa Waarabu? Yaani Marekani na Umoja wa Ulaya hawachukulii Waarabu kama ni watu ambao wanatakiwa kuishi, kama ni watu kamili, wanachukua kama ni watu ambao wapo hapo tu kwa ajili ya kuwatumia na mambo yao. Tunaidharau sana dini yao. Anazungumza Scott Ritter kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani wanadharau sana dini yao, wanadharau sana dini ya Kiislamu. Hatuthamini tamaduni zao na hatuwaoni kama wanadamu, hiyo unaishi mbali au hata hapa hapa nyumbani. Yaani hata wale Marekani, hata wale Waarabu ambao wako Marekani. Yaani Marekani hawawachukulii Waarabu kama binadamu. Wawe wanaishi Mashariki ya Kati au wao wanaishi pale pale Marekani. Wao Waarabu hawawachukulii, wao wa Marekani hawawachukulii Waarabu kama binadamu. Je, ni Wamarekani wangapi wametoka kwenda msikitini kukutana na imamu wa eneo hilo na kuzungumza na wafuasi wake? Je, ni Wamarekani wangapi ambao wamefikia jumuiya ya Wapalestina na Marekani, jumuiya ya Wasiria, na kuongea nao ili kuwafahamu kiundani zaidi? Nimewahi alikwa majumbani mwao kwenye mikahawa kuketi na kumega mkate ama nakula nao. Scott Ritter anazungumza juu ya Waarabu ni watu wa namna gani, ila wazungu wanawachukulia Waarabu kama ni watu wa hovyo, watu ambao sio binadamu, watu ambao wanapaswa kuuawa. Lakini kwa uzoefu wa Scott Ritter anakuambia kwamba Waarabu ni watu wazuri, Waarabu ni watu wema. Amewahi kuwatembelea, amewahi kupiga nao stori, amewahi kuketi nao, ni watu wa ajabu ambao wana utu sio wa kawaida. Ndivyo Scott Ritter anavyowachukulia Waarabu, yeye kama Scott Ritter anavyowachukulia. Na mara tu unapotambua hilo, unatambua jinsi sera yetu ilivyo mbaya kuelekea Mashariki ya Kati, kwa sababu tunawatendea kama wanyama, kama vile yaani tunawatendea kama wanyama, tofauti na vile tunavyowachukulia Waisraeli. Na kama Israeli inavyowafanya Waarabu, inawafanya na kuwatendea kama ni wanyama, kama sio binadamu. Na ndivyo hivyo hivyo Marekani inavyowafanya, inavyowachukulia Waarabu. Yaani the way Israel inavyowachukulia Waarabu kama wanyama na kuwaua ovyo ovyo, kuwapiga mabomu, kuwapiga makombola, ndivyo hivyo hivyo serikali ya Marekani inavyowachukulia Waarabu. Kwa mna tofauti hapo. Umeona, anazungumza basi Scott Ritter amejaribu kunukuu uchambuzi wa Madeleine Albright bila kupepesa macho, na alisema wazi kabisa kwamba Marekani imeua watoto 500,000 Mashariki ya Kati, 500,000, nusu milioni ya watoto wa Iraki na maeneo mengine huko Syria, huko Gaza na maeneo mengine. Wa Marekani imehusika na mauaji ya watoto 500,000, aidha kwa chanjo, aidha kwa njaa, aidha kwa vita, kwa sababu Marekani na Israeli hawachukulii Waarabu kama ni watu kamili, ama kama ni watu ambao wanafaa kuheshimika, wanafaa kuishi nao kwa upendo. Lakini Scott Ritter anakuambia kwamba yeye amewahi kukaa na Waarabu, Anajua ni watu wazuri, watu wenye utu, watu ambao hawana mambo ya hovyo hovyo, isipokuwa sera za Marekani dhidi ya Waarabu ndio mbaya. Na kwa uchambuzi huo mfupi ambao nimekupa kuhusu kile ambacho Scott Ritter anakizungumza, ni kwamba Marekani wamefadhili kwa asilimia kubwa vita vya Mashariki ya Kati na wala hawaumii na kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Watoto wamekufa 15,000 huko Lebanon watu wanakufa. Tunafahamu pia Hezbollah wanaishambulia sana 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 Israeli tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini kifupi ni kwamba Waarabu ama watu wa Mashariki ya Kati, ukienda Syria, Lebanoni, nenda Gaza, nenda Yemeni, nenda hata Irani, wanapitia changamoto nyingi sana ambazo hupelekea vifo vya Waarabu wengi sana kwa sababu tu ya vikwazo vya kiuchumi ambavyo Marekani ameviweka dhidi ya